Kamati ya kudumu ya mahusiano ya kigeni na masuala ya amani ya bunge ilisema kuwa uhusiano uliopo kati ya nchi hizo mbili katika sekta ya elimu, uchumi, utamaduni na kidiplomasia utaendelea kuimarishwa zaidi. Haya yanajiri wakati kamati ya kudumu ilipofanya mazungumzo ya pande mbili na wajumbe wa Ufaransa wakiongozwa na makamu mwenyekiti wa masuala ya nje, ulinzi na vikosi vya wanajeshi wa seneti ya Ufaransa, Seneta Olivier Cadic. Akizungumza katika hafla hiyo, Seneta Olivier Cadic alisema kuwa wamewekeza wa wasomi wa Ufaransa wanajishughulisha sana na sekta ya elimu na afya miongoni mwa mengine katika maeneo mbalimbali ya Ethiopia. Alisema shughuli zitafanyika katika maeneo ya watu na watu na uhusiano wa kidiplomasia kwa nia ya kukuza zaidi uhusiano uliopo kati ya nchi hizo mbili. Makamu mwenyekiti wa kamati ya kudumu Daktari Faith Madi kwa upande wake alisema uhusiano kati ya Ethiopia na Ufaransa unatokana na manufaa ya pande zote za watu wa nchi zilizotajwa. Amani ina jukumu muhimu katika kufanya shughuli zaidi za kuhakikisha maendeleo ya pande zote ya raia, Faith alisema, na kuongeza, kwa sasa serikali inajitahidi kurejesha maendeleo ya miundombinu na pia kukarabati raia walioathiriwa na migogoro iliyotokea kaskazini mwa nchi. Alisema Ethiopia inafanya kazi kwa ushirikiano na nchi jirani ili kuhakikisha amani ya kikanda. Wajumbe wa kamati ya kudumu pia walisema Ethiopia inahakikisha inafaidika kutokana na maliasili kwa kuzingatia kanuni ya mgao wa pamoja na wa haki wa nchi jirani. Serikali inafanya kazi kwa kushirikiana na wadau wote kuboresha hali ya kiuchumi na kijamii ya Ethiopia ambayo ina utajiri wa utamaduni na utalii pamoja na rasilimali ya gesi asilia, waliongeza.